Badili TV yako kuwa Smart TV ikuwezeshe kuangalia video za YouTube, kufungua mitandao mbalimbali na kuangalia movie online kwa kutumia Android Smart TV Box kwa shilingi 142,000 tu. Tupigie 0757 223 348. Ifanye TV yako kuwa smart.
Safirishe fedha kuja hapa. Mimi hela zangu ziko kwenye dola za Kimarekani. Walipokuja kunisearch hapa, bank account statements kuna chache wamezichukua kama tatu hivi, mbili za London na moja ya Ghana. Hizo mbili za London nikispecify hizo, moja ina milioni 10.5 dola za Marekani, ambayo katika mabilioni yetu ya Kitanzania hapa hiyo ni zaidi ya bilioni 22. Sasa TRA wanadai bilioni 3 kwa hizo nyumba. Nina uwezo wa kuilipia au sina uwezo wa kuilipia hiyo nyumba? Mawasiliano mabaya, labda kwamba hamuwasiliani, lakini kama hatuwasiliani ni ukosefu labda wa communication. Labda mwenzangu anaweza akawa hana simu na au akawa ana simu lakini namba yake siijui, mpaka nimalize masuala yangu, kwa sababu mtu aliyekufa uwezo kumrudisha. Saidii chochote, nimalize kwanza shida zangu alafu ndipo niende.
Okay.
Ili waniachie wanataka milioni 1.5. Sasa ninafahamu Warusi wanapofanya namna hiyo, ukimpa hiyo milioni 1.5 usidanganyike kwamba atakuachia. Ukimaliza kumpa anakuua. Usipompa pia atakuua, maana utaenda kushtaki kule unakoenda kwamba yalinipata haya na haya na haya. Kwa hiyo mimi nilishafahamu kwamba nishakuwa maiti, hilo nilikwisha lipokea nikalikubali. Bora nife sasa, lakini fedha na wenyewe hawapati. Hilo ndilo nililokubaliana nalo moyoni mwangu. Na bahati nzuri Mwenyezi Mungu akanielekeza, akaniwezesha kutoroka. Natoka kazini kama saa 11 za jioni hivi. Nashuka tu kwenye gari, naona kuna kijana ananijia kwangu. Kuna sehemu hapo Moscow inaitwa Marina, Metro Marina. Ananisemesha kitu ambacho sikukielewa. Mimi nikamwambia yule bwana mdogo kwamba nafikiri umekosea, uliyekuwa unataka kumaddress sio mimi. Wakati sasa nageuka kwamba niendelee na safari yangu ya kuingia ndani ya nyumba, nikastukia wameongezeka namba, wameshakuwa watatu, na mwingine anakimbia kutoka nje kupitia mlango ule ule ambao mimi naenda kupitia. Kumbe walikuwa wananistudy, walikuwa wameweka makao yao pale kwenye nyumba ile muda mrefu. Ninavyokuja, ninavyotoka, wame study, wamefanya study kwanza. Kwa hiyo wakanisukumia ndani ya gari, utake usitake, ndio kuanza kupigwa kwanza kichwani. Wamevaa haya madude wanaovaa huko ya ngumi, kigongwa tu mara moja kichwani namna hii, damu zinaanza kuvuja. Kwa hiyo nikakamatwa na kupelekwa nje ya mji wa Moscow, mkoa unaoitwa Vladimirovskaya. Vladimirovskaya nimewekwa chini ya shimo. Nyumba nyingi zilizo za Warusi zina mashimo ya kwenda chini. Nimekaa humo siku 28 niko mateka. Hizo ni siku za mateso, kupigwa, kudaiwa hiyo hela milioni 1.5 ipe, wakisema kwamba kawaida Mrusi mweusi anamuita nyani. Wanasema wewe nyani una fedha, wakati mimi binadamu mwanangu analala na njaa. Unakula ngumi yenye uhakika. Nafikiri naona hili sikio limeshajipinda hivi. Hizi ni ngumi, linapigwa ngumi mpaka linaharibika. Ni tofauti na sikio hili ambalo liko sawa.
Hii ni kwa sababu upande huu ulikuwa ni upande wa ukuta, ulikuwa haushikiki. Kwa hiyo na mengine aliyoendelea ni mateso ya kila siku, wanafunga waya huku, hayo ni mambo ya usiku. Wanafunga negative waya huku, positive waya huku, wanaingiza kwenye umeme. Umeme ukikutikisa wanaangua kicheko, linyani linatikiswa na umeme. Na au unafungwa mikono namna hii na miguu, wanaanza kukulima
Eh, Gile. Nimepata lakini bado nakudai.
kwenye mapafu huku, ambako sasa huku kuna mbavu tatu hazijaunga mpaka leo, zimevunjika.
Na ile ilibakia 110,000. Unakumbuka?
Hata ukigusa hivyo naisikia kwamba kuna ubavu hapa huja nani hapo, huku zilivunjika mbili.
Na 10.
Na mengine mengine maumivu niliyoyapata, mechanical injuries niziite kwa Kiingereza.
Eh. Hebu wewe nipigie Jovin.
Lakini cha maana kwamba nilifanikiwa kuwatoroka kwa sababu ni watu ambao nimeishi nao miaka mingi, nimewaelewa tabia yao, na ili nitoke pale nilihitaji kuwa friendly to them, nikiwathibitishia kwamba watapata hela yao.
Wewe nipigie Jovin alafu nakwambia.
Wangekosa confidence ya kwamba watapata hela yao, basi wangenimaliza haraka tu, kwa sababu they have nothing to lose.
Bibi.
Ukifa, usipokufa, na usipokufa sana sana watapata hasara, kwa sababu utaenda kusimulia. Kwa hiyo itabidi wakumalizia wao tu.
Halo?
Cha kusikitisha tu labda kwamba
Poa, eti Jovin unakumbuka kipindi umeniletea
nilipofanikiwa kutoroka na kuripoti polisi, ubalozi wa Tanzania ambao ulipewa taarifa na ubalozi wa Marekani
hela za pazia? Eh, ulinipa shilingi ngapi?
haukuja kunitembelea hata siku moja hospitalini. Kwa kifupi, hawakujihusisha na masuala yangu, kwa mawazo ya kwamba alishamaliza shule yake zamani, hata haendi nyumbani.
Ulinipa laki kamili. Eh, ulinipa laki kamili.
Naona nikalikubali, ndio nilimaliza, nikaconnect na biashara. Dole hapo unaweka kwenye tofali namna hii, halafu anaanza kuponda ponda na nyundo hivi mpaka mfupa na nyama vyote vinakuwa sawa kwa nyundo.
Na huyo mwingine.
Hivi walikata kwa panga, hiyo ni afadhali waliokata kwa panga. Hii ndio nilisikia zaidi, hii ya nyundo. Lakini kwa panga chap mara moja zikatoka, hiyo ni afadhali. Ni watu wenye elimu yao. Nafikiri umesikia shirika la linaloitwa KGB. Ni watu wenye elimu yao, wamesomea shule ya kuua watu mpaka chuo kikuu. Shule hiyo tu wameisomea. Labda hela wanazoziomba zimeshatoka, basi walikuwa watano, wanne wakawa wameenda kucheki kama hiyo hela imeingia walikotaka ipelekwe. Nikabaki na mmoja, lakini niliyekuwa nimebaki naye amechoka usiku mzima, ananichezea, ananifunga waya huku, ananifunga huku, ananiingiza kwenye umeme. Umeme ukinitikisa na furahi, anacheka usiku kucha. Sasa akachoka na amebaki peke yake, anataka kupumzika. Kwa hiyo akaniingiza kwenye pipa ili aweze kupumzika. Lakini lile pipa nilishali study kwamba ukiliwekea mguu namna hii halifungi kama wanavyotaka. Kwa hiyo wakati anaweka yeye, hiyo alikuwa haijui. Wakati aniwekea mimi nikafunga, nikaweka mguu wangu pale, halikufunga. Amecheki, amegonga gonga na nyundo, akahakikisha kwamba mambo yako sawa. Basi akaenda kulala, na ili apumzike vizuri anahitaji pombe kama kawaida, vodka na madawa ya kujidunga hayo. Yote hayo sasa alikuwa anafanya, namsikia tu kwa masikio. Unapokunywa maji nafikiri jirani yako atakusikia, lakini nilifahamu kwamba hayo sio maji, hiyo ni vodka. Nikampa muda, hii pombe anayokunywa na haya madawa anayojidunga huko itamchukua muda gani? Nikampa 40 minutes. Baada ya dakika 40 nikaelewa kwamba sasa inatosha, itakuwa imeshamchukua hiyo kitu Aliyokunywa na aliyojidunga sindano. Nikanyanyua lile pipa nikaliweka pembeni. Sasa utaratibu wa maisha kwa sayansi ya kienyeji ni kwamba mtu aliyelala ukimwangalia kwa macho namna hii anaamka. Kwa hiyo mimi sikumwangalia alipokuwa amelala ili asiamke. Kulikuwa na mlango jirani hapa, sikuutumia kwa sababu kelele za kufungua mlango zitamwamsha. Nikazunguka mlango wa nyuma ambako kuna kufuli ambalo ukiwa ndani unafungua, lakini ukiwa nje huwezi. Okay, nikafungua nikatoka. Nilipotoka sasa, fence iliyokuwa inafuata ni ya nyumba nyingine ambapo kuna majibwa makali kishenzi, lakini kuna sayansi pia za kienyeji ambazo unaambiwa kwamba ukimwona nyoka anakatiza hivi, ukijishika kidole namna hii kwenye kitovu atakuwa na garagara pale pale, hawezi kupita. Sasa mbwa mkali ukijishika kengele zako habweti. Mimi nilipotumbukia tu kwenye hiyo nani, nikaning'iniza, nikashikilia kengele zangu. Basi wale mbwa hawakubweta, wakawa wanaguna tu. Mimi nikapita zangu, nikaruka tena fence iliyofuata na kuingia barabarani. Mtu wa kwanza kukutana naye alikuwa ni mtoto wa kike, msichana. Kwanza mweusi peke yangu pale, na pengine hajaona mtu hata mweusi hata siku moja. Aliponiona akaogopa nilivyojaa damu, akakimbia. Sikupata msaada kutoka kwake. Mbele yangu hivi kuna barabara inakatiza kulia na kushoto. Sijui polisi ni wapi, kulia au kushoto. Lakini intuition tu ikaniambia kwamba hebu nenda kulia. Okay, nikaenda kulia. Nikiwa nafahamu kwamba hawa jamaa wamefuata fedha. Sasa kama nitakutana nao barabarani watanimaliza hapo hapo, hawatanibakiza. Kwa hiyo barabara nikaiacha. Hii barabara mimi napitia kupembeni ni pori, ingawaje la miti ya kupanda. Nikaliacha barabara, nikawa naenda, nimeshachoka, damu imevuja, nimebakiwa na damu kidogo tu. Nikichoka nakaa. Wakati fulani nimekaa nikasikia watu wanaongea. Nikafahamu kwamba mama yangu sasa wale jamaa bila shaka wameshanifuatilia. Nikakaa nikajificha, nikapumzika. Nilipoangalia hivi nikakuta wanaume watatu. Nikaona sio wale waliokuwa wamenikamata. Kwa hiyo nikawaendea hao watu watatu hao, nikawaeleza matatizo yaliyonipata.
Anakufungulia mwenyewe mara
Waliponielewa wakasema basi turudi kule ulikotoka. Nikasema haya tena, turudi kule nilikotoka ambako ndio nimekimbia, maanake nimekwisha sasa. Kwa hiyo wakaniambia, wakanithibitisha kwamba usiwe na wasiwasi, wewe twende tu, hatutamruhusu mtu yeyote akuchukue. Wakaniambia kwamba kwenye kijiji pale ulipokuwa umetekwa pale kuna kijiji cha jirani, kuna mama mmoja na gari atakuchukua mpaka hospitalini. Kwa hali yako ulio nayo hii huwezi ukafika hospitalini, ni mbali. Okay, tukarudi. Alafu basi akanitandikia huko nyuma ya gari nikalala, akanipeleka mpaka hospitalini, mpaka police station. Police station wakanipeleka hospitalini, na kabla matibabu hayajaanza hospitalini wakasema kwamba tupeleke kule ambako ulikuwa umekamatiwa. Sasa mimi nililetwa nikiwa nimewekwa kwenye kabati, sijui. Halafu nilikuwa nimewekwa chini ya ardhi, sijui. Nimetoroka tu kwa kuangalia kwamba nielekee wapi ili niokoke. Surroundings za pale sizijui. Siku ile hatukuweza kupapata wapi. Basi wakaniacha nipumzike kwanza na matibabu yaendelee. Kesho yake Wakaniambia kwamba tutakupitisha kila mtaa ili jitahidi ukagundue ni wapi ulipokamatwa. Okay, tukaenda kesho yake kweli wakanipitisha kila mtaa. Bahati nzuri lile kabati ambako walikuwa wamenifichia mle ndani wakati wananileta hawajalitoa, liko bado liko nje. Nikalitambua lile kabati kwamba ni hapa. Kabati hili ndio nilikuwa nimewekwa ndani. Ndio akaingia ndani sasa kusearch hiyo nyumba. Tulipoingia nikaconfirm na mimi kwamba yes, ni hapa ndipo nilipokuwa mimi. Lakini tulichokuta mle ndani ni damu tu ambayo ni fresh. Kumbe hawa wenzake wamekuja wakakuta nimetoroka, wakamwambia kwamba mimi nimekula njama naye, labda kuna fedha nimempa hataki kuwapa wao. Walimtwanga risasi hapa hapo, akaisha hapa hapo. Hiyo damu ilikuwa fresh. Polisi wananiuliza hii damu ni yako? Nikamwambia no, mimi nimetoka jana hapa, hii damu ni fresh, hii haiwezi kawa yangu. Kumbe yule jamaa niliyemtoroka wamepiga risasi hapo hapo akaisha. Na wenyewe sasa walienda kumtupa wapi wanajua wenyewe, na wenyewe wakaingia mitini. Lakini nilikwisha weka wasiwasi. Kulikuwa na jamaa anakuja kwenye ofisi yangu mara kwa mara kwa mhasibu wangu, simjui, sio mwajiriwa wangu, lakini mara kwa mara yuko kule. Alikuwa ni rafiki yake na huyo mhasibu wangu. Mhasibu alikuwa ni wa kike. Kumbe mhasibu ametoa siri za kampuni zote, akijivuna kwamba kampuni yao inaingiza fedha kwa wingi na wana mishahara mizuri. Amemtegatega maswali pale, akaonyesha hata document. Kwa hiyo wakamataji walipokuja walikuwa asilimia wanahakika kwamba watapata fedha, maana madokumenti mpaka ya benki wanayo, wanayafahamu. Sijui aliwapa na photocopy, wanajua wenyewe. Kwa hiyo nilimsema kwamba mimi na suspect mtu fulani mbali ya wale waliokuwa wananishindilia ngumi wale na wanajipiga mateke mpaka kuvunjika mbavu. Basi jamaa kaenda akakamatwa. Mara ya kwanza akakataa. Walipoanza kumkamua pumbu akakubali kwamba ndio nilikuwa ni mimi. Maana unajua tena zinavyouma ukikamuliwa. Kwa hiyo akakiri kwamba ndio. Kwa hiyo huyo ndiye pekee aliyekamatwa na kesi ikaendeshwa mahakamani akapewa miaka 15. Wengine sasa wakawa wamesha ingia mitini, mimi nikaondoka kwa sababu hawa waliotoroka watanitafuta tu, na walikuwa wananitafuta. Nilitoa taarifa hiyo kwamba waniue ili kufuta ushahidi.
Nitaiweka.
Kwa hiyo na mimi basi nikawa nimeshaondoka, nikaja Tanzania. Mishe hao jamaa wamekamatwa waliojificha hao kutoka pale Urusi, nikapelekwa kwa ndege ambayo haikuwa ya kawaida ya malkia wa Uholanzi, nikaenda mpaka Uholanzi, the Netherlands, Amsterdam. Amsterdam nikakutana na Kenya Airways. Kenya Airways wakanileta mpaka Dar es Salaam. Dar es Salaam nikamalizia hapo. Basi nikawa niingia Tanzania tarehe 1 mwezi wa 5. No, tarehe 1 mwezi wa kwanza 2005. Nikakaa kidogo hapa. Alafu nikaona nawafahamu ndugu zangu Warusi wana tabia kufuatilia wakuue popote pale utakapokuwa, ili kupoteza lengo kama wananifuatilia. Nimekaa kidogo hapa, nikaondoka zangu nikaenda Spain. Nimekaa kule nako miaka kadhaa. Nikaona kama na kule kama wamenifuatilia Tanzania watakuwa wamenikosa, na kama wanafuatilia na huku na kwenyewe sasa natoka. Ndio nikaondoka kuja huku. Niliingia Tanzania tarehe 20 mwezi wa 11 2013. Marekani interest yao ilikuwa ni fedha. Sisi tupe milioni 1.5 tu.
Dola.
Yes, tutakuachia, lakini nawafahamu kwamba ukiwapa hawakuachii, wanakuua. Usipowapa pia wanakuua ili kufuta ushahidi. Kwa hiyo masuala ya kwamba natumiwa na Marekani au situmiwe Marekani inaweza likuwepo likawepo au halikuwepo, sijui. I cannot comment. Hiyo ni moja. Pili, Urusi ma investors katika mwaka mmoja waliuawa investors 500. Hiyo ilikuwa mwaka 2002. Ilikuwa mwaka 2000. Tangu ulipoingia mwaka wa 2000 na wa 2000 kamili mpaka kufikia mwisho, investors 500 walikuwa wameshauawa na wengine kunyang'anywa kampuni, kunyang'anywa fedha. Kwa hiyo Mrusi kwa fedha ni kitu cha kawaida kufanya mambo kama hayo walionifanyia. Wakimaliza kula hapo wanakutupia kile ambacho wanaona kwamba usife, kwa sababu lengo lao sio kwamba ufe, lengo lao wapate kwanza fedha, baada hapo ndipo kifate kifo. Kwa hiyo unatupiwa chochote cha kukukeep alive. Niliuacha uwanja wa ndege kwa sababu nafahamu kwamba watakuwa wanafuatilia kuona kwamba je, hii ndege yake hata irudia. Mimi ndege ni kitu ambacho nimekinunua, kama Mungu atanisaidia nitanunua nyingine, lakini kwenda kwa sababu ya ndege waninase, hapana, sitaki. Okay, mwanamke niliyekuwa naye ambaye ni mwenyeji wa pale, nilijua kwamba watakuwa sasa wanamzunguka, kwa sababu utaratibu wa Urusi ni kwamba kila simu ya kutoka nje inakuwa recorded na kuna sehemu ya kusikiliza. Waki-identify sauti yako wanakuallocate kwa urahisi kwamba anapiga kutoka sehemu fulani, wanakufuatilia, wanakumaliza. Ingize tu hizi fedha ziingie hapa, ndio hayo matayarisho. Na hizo fedha kuzitoa Urusi, ubalozi wa Marekani ndio ulionisaidia, kama nilivyotaja kwamba ubalozi wa Tanzania haukujihusisha. Kwa hiyo ubalozi wa Marekani ndio ulionisaidia ku evacuate. Inazidi bilioni 10, lakini zimesambazwa sehemu mbalimbali, zaidi ya bilioni 10 dola za Marekani.